Petroli, wakasema tunakuunguza. Wale wakashika miguu, wakaingia, wakanifanya, akaniingilia wawili mbele, mwingine nyuma, lakini wakanifanyia kila mnyama. Walipomaliza huko akawa ananipiga,
Mheshimiwa, mpaka sasa hivi wala hajakamatwa. Jana nimepata taarifa wananitafuta kuniua mimi, na mmoja wa wale walioshiriki wakana wanamsimulia mkulima mwenzangu kwamba mmeona jinsi tulivyowafanyia, bado nyinyi. Na tumetoka kituoni kule, hata kesi yetu
haijafunguliwa,
kesi yetu eti tunaambiwa kwamba kuharibiwa mali wakati sisi tumeshambuliwa.
hata ya kwangu haijafunguliwa kabisa, haijaandikwa popote.
Hata ya mke wangu haijafunguliwa.
Hata tuliposema naomba arabia wakunipa, mpaka sasa hivi na karatasi tu la kutoka hospitali.
Hivi kweli amewaweka mfukoni kama anavyosema?
Tumerudi pale asubuhi, tumekaa leo kutoka saa 3 mpaka karibu saa 7.
Huyo Jero ni mmiliki au ni nani?
Sisi hatumjui, tunajua tu Jero Kasika. Sisi hatumjui, sijui ni nani sisi, ila nadhani hivi vyombo vya ulinzi na usalama wanamfahamu. Sisi tunamfahamu kama Jero Kasika. Mimi ameshaniweka mahabusu zaidi ya mara 4. Na kwa kesi eti nimevamia eneo la 88 wakati nalima nani eneo la Kionda.
Wakati tukio hili linatokea, tulikuwa Dodoma pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kulikuwa na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mpaka anarudi hii taarifa nimepigiwa simu na mwandishi mmoja wa habari, akawa ananiulizia, kamanda, kuna tukio kama hili limetokea, taarifa hiyo unayo? Nikamwambia hapana, hebu ngoja nianze kufuatilia niweze kuona kama kuna tukio kama hili limejitokeza, kama tunalo. Na katika kufuatilia nilimpigia simu huyu mkaguzi wetu wa kata, nikamuuliza, waandishi wa habari wananiambia kuna tukio kama hili limetokea maeneo hayo, ukweli wake ukoje? Ndiye akanambia, akasema yeye katika ufuatiliaji kuna watu wamemfuata wananchi wa Kiegea kwamba mnipe muda, hili swala nimelisikia, nimelipokea kwa ajili ya kulifanyia kazi, kuhakikisha kwamba wote waliohusika katika tukio hili tutawakamata na sheria itachukua mkondo wake. Mimi nawahakikishia kabisa. Tena bahati nzuri nimepata mpaka majina, nimepata mpaka waliohusika. Kwa hiyo nipeni muda na waahidi kabisa kwamba hao wote waliotajwa kuhusika katika tukio hili tutahakikisha kabisa tunawasaka, tunawakamata na sheria inachukua mkondo wake.
Kwa ni mwanamke alafu mwanamke anabakwa, haikubaliki. Kamanda, nakupa siku 7 Jero awe amekamatwa na awataje watuhumiwa wake. Siku 7 zisizidi zisipungue. Na nitakuja tukitoka hapa tunaenda kwako kukagua kituo kama jalada la yule mama la ubakaji limefunguliwa. Na kama nikikuta shitaka la ubakaji alipo, nikikuta shitaka la ubakaji alipo, aliyekuwa zamu mimi na yeye tutaelewana. Hatuwezi kuendekeza ujinga na upuuzi, ni aibu kwa mkoa mzima. Jero ni nani katika huu mkoa? Ashinde kesi, ashindwe kesi, sitaki kumuona maeneo haya, sitaki. Na nitashangaa kama atashinda hiyo kesi. Yule mama tutawaambia mawakili wa serikali, kesi ya ubakaji haikubaliki katika mkoa wa Morogoro. Wanaume mpo? Yoyote atakayebaka ajue atapambana na mimi kwa nguvu zangu zote. Mbakaji yoyote nitashughulika naye kwa nguvu zangu zote.